Na mtazamaji wetu wa NYTV, karibu sana hapa katika kanisa la TAG GIC lililopo katika maeneo ya Skanska. Kanisa hili linasimamiwa naye mchungaji Florence Mbago. Hapa kanisani leo kuna tamasha kubwa la kusifu na kuabudu. Tamasha hili limeandaliwa na kanisa hili hasa wakiwa wamelenga kuwahusisha vijana wa vyuo pamoja na shule za sekondari. Lengo la hasa ni kwa ajili ya kuendelea kukuza zile huduma ambazo zipo ndani yao, vile vipawa ambavyo viko ndani yao, lakini ni moja kati ya njia pia ya kuendelea kuwasogeza karibu na Mungu. Tunakukaribisha sana mtazamaji wetu kushiriki katika tamasha hili la baraka hapa Skanska.
Vigelegele.
Amen. God bless you so much. Mungu atubariki sana. Naomba sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mpakwa mafuta wa Bwana mchungaji wetu kiongozi Pastor Florence Mbago. Wakati anakuja, naomba nisikie vigelegele. Unaweza kusimama ukapiga makofi na vigelegele. Naomba tusimame tupige makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Amen. Karibu sana mchungaji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuongeza makofi sana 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 sana. Basi ninachukua nafasi kukusalimia popote pale ulipo. Leo pia tuna NYTV wakiturusha popote pale katika mawingu, tunasikika dunia nzima. Say that hallelujah. Hallelujah. Unajua tupo vijana mahali hapa. Kwani nikiona unashangilia na umekaa na kwa kama sikuelewi. Natamani nikuone unapiga kelele, unakimbia, kwa sababu tuko kwa ajili ya Bwana. Amen. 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 Nikisema hallelujah mnasema yeah, na nataka ile punch. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tena hallelujah. Tena hallelujah. Naomba usimame pale ulipo. Nasema kidogo tu neno alafu niweze kusema kwa nini tuko hapa. Jehovah God, unaweza kuinua mkono wako namna hii. Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mchana huu ambapo Bwana tumekusanyika ili Bwana tukusifu na kukuabudu. Tuko mahali hapa kama mtu mmoja, na kama neno lako linasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na tunajua Bwana ni wakati wetu. Mungu tunasema asante kwa sababu mgeni rasmi mahali hapa ni Roho wako mwenyewe. Roho Mtakatifu uko mahali hapa na sisi tuko tayari katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kupitia sifa hizi Bwana unaenda kuokoa, unaenda kuponya, kuponya, kuponya. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Ah, yeah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. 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 Woo. Yesu ni mzuri wewe. Yesu ni mzuri wewe. Yesu ni mtamu wewe. Hey! Katika season hii tunasema I worship Yahweh, au ninamwabudu Yahweh, ninamwabudu Jehova, kwa sababu tumegundua watu wanaabudu vitu mbalimbali. Biblia inasema katika Zaburi 20 mstari wa 7 ya kwamba hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, lakini mimi au sisi tutalitaja jina la Bwana. Haleluya.
Napoongea nataka niione nguvu. Hicho mimi sijui mbali ya hicho. Nataka nisikie ameni ni ameni hasa hasa. Amen. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, lakini sisi, haleluya. Haleluya. Zaburi 83 mstari wa 18 ndio neno ambalo tunalisimamia. Linasema ya kwamba wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. The highest prayer in Psalms 83, hapa niko na wasomi, is God's action would cause the nations to seek the Lord and know that he is the most high over all on the earth. Hallelujah. Hapana ndugu zangu, tunamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tunamwabudu Mungu mkuu sana. Yeye ambaye pumzi yako ikikoma, pumzi yako ikikoma, hutaweza kusema chochote. Wakati tunasema tuziinue sauti zetu kwa Bwana, hakika inabidi tuziinue sauti zetu kwa Bwana kweli kweli. Kweli kweli. Tunaposema tunamwabudu huyu Mungu, tunamwabudu yeye kweli kweli. Na jioni ya leo naomba nikukumbushe kipande kidogo tu, halafu nitaketi ili twende kutoa sadaka, lakini twende katika sasa kusifu na kumwabudu Mungu. Haleluya. Nitazame. Unaifahamu Biblia yako? Ukifungua katika Yohana ile sura ya 4 tunakutana na mwanamke. Mwanamke yule nataka nimfananishe na watu wengi katika dunia hii ya leo. Anachukua nafasi ya kwako, anachukua nafasi ya watu wengi anayenisikiliza popote. Mwanamke yule, she is a replica of many people. Anafanana na watu wengi kwa sababu watu wengi wana kiu katika hii dunia, wana kiu katika familia, wana kiu katika ndoa, wana kiu katika kanisa, wana kiu katika ndugu jamaa na marafiki. Yako mambo mengi yanaleta kiu. Na hivi sasa tunaangalia kusanyiko hili ni kusanyiko la vijana. Sema vijana. Sema kwa sauti. Mambo mengi yamejaa kwa kijana, matatizo mengi yamejaa kwa kijana. Kijana anajaribu kujitafuta yeye ni nani. Kijana anajaribu kujiuliza yeye ni nani. Kijana anapambana na mambo mengi magumu. Unaweza ukawa hapa ni kijana, kijana mzuri tu, unaitwa unasoma Pugu, lakini yako mambo ambayo kwako ni very strange. Vijana, naita vijana, Mungu hataki dhambi. Mungu hataki dhambi, itikeni popote mnaponisikiliza. Mungu anataka watu wenye moyo wa ibada. Ibada ni matendo ambayo utayafanya masaa 24. Ukila chakula unamwabudu Mungu, ukitembea unamwabudu Mungu, ukilala unamwabudu Mungu, ukiongea na mwenzako unamwabudu Mungu, ukisoma unamwabudu Mungu. Lakini kama vijana watamwacha Mungu, taifa letu litaporomoka. Kama upo mahali hapa na kama upo unanisikiliza, huu ni wito wa kuacha. Acha. Tuseme kwa tutamke pamoja. Acha. Na kitu kinachoweza kubadilisha maisha yako pia ni Yesu Kristo tu na moyo wa ibada. Nisikuone unarukaruka Yesu, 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 alafu ukitoka hapo hufanani na Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamke na mwanamume. Kwa leo tunataka tuseme ya kwamba kama kuna watu wanaabudu miungu na wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, sisi tunatoa sadaka yetu ya ibada. Sadaka yetu ya ibada. Biblia inasema itoeni miili yenu ili iwe ambayo ni nini? Kwa nini anasema miili yenu? Ina maana kuna mambo yanafanyika katika miili yenu, iwe takatifu, iwe hai, ambayo inampendeza Mungu. Naongea na vijana hapa, wote tumekaa ni vijana, hata mimi ni kijana.
Kijana mzee mzee, lakini kijana. Inua mkono hivi. Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Inua mkono wako mmoja nikiwa namaliza. Kama unatumia midomo yako vibaya, acha. Ujumbe huu ni wa kwako. Mwanamke yule alimwambia Bwana Yesu, nipe hayo maji. Maana Bwana Yesu anamwambia, ungemjua anayekuambia umpe maji, ungalimuomba yeye akakupa maji ya uzima. Ambia nipe maji. Labda kuna kijana ananiangalia au atakuwa ananiona mara kwa mara, lakini matendo yake ni mabaya, hayamlingani Mungu. Wewe ni mwizi, wewe ni mzinzi, wewe ni mchawi, wewe ni mwovu. Mungu anasema anataka watu walio watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ibada yetu lazima iwe na maana mbele za Mungu. Jioni ya leo tuna represent Tanzania nzima, tuna represent dunia nzima, tukiinua mikono yetu na kusema Bwana, tutakuabudu wewe peke yako. Leo tunaweka nini? Tunaweka nini? Tunaweka maneno mbele ya Mungu ambayo ni ya kweli. Ni kama tunaweka nadhiri ya kwamba hatutaabudu kingine chochote. Sitaki kusikia mtu akisema, oh, sijui nilipewa uchawi na babu yangu. Hamna cha babu, hamna cha bibi. Sisi tunalitaja jina la Bwana, na leo hapa hapatatosha. Leo hapa hapatoshi. Leo hapa hapatoshi. Tutamwabudu Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa fahamu zetu zote. Maana amesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa fahamu zako zote. Katika umri wa ujana una nguvu. Nikisema mwanze kurukaruka, utaona kuna wazee hapa hawawezi kuruka kama nyinyi. Usitumie nguvu yako vibaya. Usitumie nguvu yako vibaya. Napenda kusema ninafungua ibada yetu ya kumwabudu Mungu. Dhumuni letu, ibada yetu inafanyika hii inayoitwa Together in Worship Once, mara moja kwa mwaka, mwezi wa 12, wiki ya kwanza ya mwezi. Lakini tunasema Together in Worship, yani tunakusanyika wote kumwabudu Mungu. Nataka niwaulize vijana, hivi tukisema mwezi wa 3 tunawaita hapa tukusanyike wote tena tumtolee Mungu dhabihu, mtakuja? Nataka nisikie amina amina. Amina. Mtakuja? Basi leo nataka nione moto ukiwaka hapa mpaka Tanzania, vijana wote wajue ya kwamba kusifu kuna mpasha wanyofu wa moyo, lakini kijana anatakiwa ajitofautishe na mambo ya dunia hii, anatakiwa amwabudu Mungu na Mungu peke yake. Naomba tusimame. Piga makofi yako. Piga makofi yako. Sema, ninamwabudu Mungu peke yake. Ninakuabudu Yahweh. Ninakuabudu Yahweh. Inua mkono wako juu namna hii. Mungu Baba, tuko tayari kama jeshi lililojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, tukijua ya kwamba moto wa madhabahu utawashwa, lakini unaanzia katika moyo wa mtu mmoja. Jioni ya leo naomba Bwana ukashuke mahali hapa, kwa sababu Bwana umejaa mahali hapa. Ukaende kuongea na mtu mmoja mmoja, wakati tunasifu, wakati tunainua sifa zetu na dhabihu zetu kwako. Sema nasi Bwana, badilisha maisha ya anayenisikiliza. Akiwa ni mwanamke, aweke mambo yake ambayo hayafai chini, aseme toka leo nitamwabudu Bwana. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Wewe umeumbwa umwabudu Bwana. Niliumbwa nimwabudu. Nataka nisikie watu waliojaa Roho Mtakatifu wanaanza kuinua zile sifa katika roho. Hey, rabo shanda rabaka.
Rekarabo sendere woshaka baba yandarabaka. Hey, rendere wosaka baba ndarabasheke. Rabobo yandarabaseka baba yandarabakona rabasika. Pokea sifa zetu Bwana zinazotoka ndani ya mioyo yetu. Tunanyenyekea Bwana, tunashuka Bwana, tunashuka Bwana, tunanyenyekea Bwana, tunainua sifa Bwana kwako. Wewe uliye Mungu. Katika Timotheo inasema ya kwamba wewe unaketi katika mianga isiyofikika. Yet you are our father, yet you are our dad. Oh Father God, I pray in the mighty name of Jesus Christ. Jehovah, Ancient of Days, God above every God, your name is Yahweh, your name is God. We lift up our hands on high, God. We lift up our hands in reverence, oh God, in worshiping you, Lord. We surrender, totally surrender our hearts, our intellect, our families, our churches. We surrender even our country. Receive, oh God, our worship, a true worship from our hearts, oh God. Oh, we love you, Jesus. Oh, we love you, Lord. Oh, we love you, Master. Oh, we love you, we love you, we love you, we love you, Lord. Oh, yes. Tunakupenda peke yako. Tunakataa kuabudu miungu mingine. Tunakataa kuabudu dunia. Tunakataa kuabudu miungu ya mababa na mababu. Tunakataa, tunakataa. Tumechagua kukuabudu wewe peke yako. Tumechagua kukuabudu wewe peke yako Mungu. Katika jina la Baba na katika jina la Mwana, hey, na katika jina la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Inua makofi yako. Hallelujah. Inua makofi yako zaidi. Inua makofi yako zaidi. Makofi yako zaidi kwa yeye aliyekuumba na anayekupenda, yeye mwenye nguvu, yeye anayeweza, yeye anayeponya, Yehova, yeye anayetegemeza, yeye anayeokoa, yeye anayetetea na kupigania. Hallelujah. Asante Mungu
Mwingie kwenye harmony hiyo hiyo.
kwa ajili ya wakati huu
Ngoja.
ambao kiongozi atakapokuwa anaendelea, tutakuwa tunakutolea. Na bariki matoleo yote na tunayatoa kwa unyenyekevu mbele zako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hallelujah.